Napenda ili tuweze kuelewa kuhusu maisha. Hapa tunazungumzia habari za maana ya maisha, na Yesu alizungumza habari za maisha akisema msisumbukie maisha yenu, msisumbukie maisha yenu. Sasa akasema maisha ni zaidi ya hayo mnayoyasumbukia. Sasa kama maisha ni zaidi ya hayo yanayotusumbua, maisha ni nini? Kwa hiyo tumekuwa tukitafakari maana ya maisha. Sasa ili kuelewa leo, nitatumia mfano wa kutafsiri thamani ya tarakimu mbili. Moja inaitwa sifuri, nyingine inaitwa moja. Haya, kuna mtu asiyejua sifuri hapa? Sifuri maana yake zero. Haya, waliopitia shule nunge. Nani amewahi kupata akiwa shule akapata baada ya kusahihisha ule mtihani akapata zero? Nani aliyopata zero? Ehe, ni umekuwa kweli. Asante sana. Kwa hiyo unajua nini maana ya zero? Hiyo ndio inaitwa nunge. Unasikia? Zero maana yake ni nunge. Maana yake ni namba ambayo ikiwa peke yake haina thamani. Ni tarakimu ambayo ikiwa peke yake haina thamani, lakini ni namba kamili. Ni namba kamili, lakini ikiwa peke yake haina thamani. Ndio sifuri. Zero. Namba moja wote tunaijua, na inaitwa namba moja kwa sababu ndiyo namba inayotangulia kuleta thamani katika hesabu. Namba moja ndiyo inayotangulia kuleta thamani. Yaani thamani inaanzia kwenye namba moja. Sasa hizi tarakimu mbili zinaweza zikaleta mabadiliko katika maisha yako kulingana na ipi inatangulia nyingine. Ukianza kuandika zero ukafuatisha moja, ujue kwamba umeua thamani ya ile moja. Umeondoa thamani ya moja. Umeondolea thamani hiyo moja. Bado ina thamani, lakini umeiondolea thamani yake kwa kutangulia na zero. Lakini ukitangulia kuandika moja alafu kaandika zero, hiyo moja inaipa zero thamani. Hiyo moja inaipa zero thamani. Wakati ukiondoa moja ukaacha zero ni nunge. Lakini ukiandika moja alafu ukafuatisha zero ambayo ni nunge, lakini mbele ya moja haiwi nunge tena, ile sifuri. Thamani ya sifuri inaongezeka kutokana na mahali unapoiweka.
Kianza na sifuri ukaweka namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hizo namba zote umeua thamani yake. Zina thamani, yani zinashuka thamani yake, zinakuwa thamani ndogo. Lakini ukiandika moja alafu kaandika masifuri mengi huko mbele. Ukianza na moja alafu ukaongeza masifuri mengi tu, kwa manunge nunge tu. Kila nunge linaloongezeka hapo thamani inaongezeka. Sasa tuje kwenye kuitafsiri thamani ya huu mfano wa sifuri ni nini na moja ni nini. Sifuri ni maisha yangu na maisha yako. Maisha yangu na maisha yako. Tukiwa wenyewe hivyo tulivyo, haijalishi tuna nini, sisi ni sifuri tu. Ni namba kamili lakini isiyo na thamani. Na kwa sababu hatuna thamani, hata tungekuwa na vitu vingine ambavyo vinaitwa vyenye thamani, tunaondoa thamani yake kwa sababu sisi hatuna thamani hiyo. Namba moja inawakilisha Bwana Yesu. Namba moja inawakilisha Bwana Yesu. Maisha bila Yesu ni sifuri. Lakini Yesu akiwa namba moja katika maisha, sifuri yangu na sifuri yako zinapanda thamani. Wewe usijali kwamba ni mpaka vitu vionekane vya kusema wewe ni mtu wa thamani. Maana ya maisha ni mahali Yesu alipo. Maana ya maisha ni mahali ambapo Yesu yupo. Mahali ambapo Yesu hayupo hakuna maisha. Sasa baada ya kutamka hivyo, nikupe, najua bado wengine wanatafakari, hawajapata bado ujumbe. Mhubiri, kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 2 ameandika akisema hivi. Mhubiri asema, ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Unamsikia huyo? Mambo yote ni pamoja na wewe na mimi, ni ubatili. Na anaposema ni ubatili, Ana maana ya vile ambavyo sisi tunafikiri kwamba tukiwa navyo au vikiwa katika maisha yetu basi ndio tunakuwa na thamani. Kwa mfano mali, vyeo, umaarufu, anasa, starehe. Huyu mhubiri ambaye ameandika maneno haya ni mhubiri ambaye alikuwa ni mfalme na aliyewahi kuwa na hekima na maarifa kuliko wote waliomtangulia, na baada ya hapo hapakuwepo na mwingine isipokuwa Yesu peke yake. Anaitwa Sulemani. Alikuwa tajiri kuliko matajiri wote waliokuwa wamemtangulia, na baada yake hajawahi kutokea kuwepo tajiri mpaka ninapozungumza leo hii.